Siku zote ukweli unamuweka ama unamfanya mtu kuwa huru na jambo ambalo analifanya, aidha yupo kwenye taasisi ama yupo eneo la kazi husika. Kuna jambo lolote ameliona halipo sawa, basi ni lazima awe mkweli. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kapingana na kauli yangu moja kwa moja, sababu binadamu tunatofautiana, aidha kisura, kimionekano, kitabia, hata kimvuto pia. Hii nimeanza nayo sababu kutokana na timu ya Simba mara tu baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Raja Casablanca ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo ambao ulikuwa vuta ni kuvute kati ya wanaume 22 kwenye kiwanja kimoja, na kitu kimoja tu ambacho kinawafanya kidunde dunde mguuni si kingine ni mpira. Wengi wanaita football is more disappointed than other things in the world, namaanisha duniani. Ni kauli ambayo ameitoa meneja pamoja na afisa habari wa timu ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally mara tu baada ya matokeo ya Simba au Simba kutoridhisha mashabiki wake na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Alizungumza kwenye miongoni mwa mahojiano ambayo ameyafanya na waandishi wa habari na nukuu kwamba timu ya Simba ni timu kubwa, lakini hivi sasa inatubudi ama inatubidi tukiri kwamba Simba imepungua ubora pamoja na wachezaji wake. Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana ubora umepungua na viwango vimeshuka. Hii ni kauli ambayo ametoa Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano ndani ya timu ya Simba Sports Club. Akamaliza kwa kuandika kwamba Simba imeshiriki mashindano makubwa barani Afrika, hivyo basi hakuna haja ya kuibeza timu ya Simba moja kwa moja, sababu tumetazama baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni key players wakifanya jambo ambalo kwanza umri umeenda na namba zao wanazocheza moja kwa moja azimbebi yakiwa uwanjani, haswa pale kwenye performance ndani ya pichi. Je, unakubaliana na kauli hii ya afisa habari wa timu ya Simba kwa asilimia ngapi moja kwa moja? Na ikumbukwe Simba amepangwa grupu C zili kwenye mashindano ya barani Afrika ama klabu bingwa barani Afrika akiwa na Horoya Vipers moja na yeye, lakini anayeongoza kundi mpaka hivi sasa ni Raja Casablanca. Moja kwa moja ni Sports Update, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Asante, tukutane tena wakati.